Kama nilivyokuambia, kuimba sio rahisi. Na hii mistari nimeiandika leo. Hivyo taratibu utaelewa, lakini pia usiku ushaingia, wewe mtoto wa kike natakiwa uwe ndani. Mtoka hapo.
Sasa kwani nimefanya makosa?
Nenda ndani bwana.
Ah.
Ondoka.
Ubabe tu. Ah.
Makaka na wanaume kukaanga makofi. Tulia hivyo hivyo. Takumwaga utumbo. Nakupa option mbili tu. Ujitie mwizi au nikutoe macho.
Wasikia boy. Sikia mwanangu. Sifanye hivi kwa sababu nimeamua. Nafanya hivi kwa sababu nimekosa namna mzee. Na watu wanaonitegemea wanatakiwa wale kupitia mimi mzee. Hapo isitoshe sina kazi mjini mwanangu. Sikia mwanangu. Nifanya kama unapotezea boy. Sirudi tena mwanangu. Na madogo pale Kiomboi mwanangu. Takao wasome kiskuli. Alafu mimi ndo king pale mzee. Wasikia boy. Sio nafanya hiki kwa kupenda. Hapana mzee. Nafanya hivi angalau niweze kujikwamua na majukumu mzee. Afu isitoshe sina kazi mjini. Na madogo anategemea takiwa wale wavae wasome kwa ajili yangu mwanangu. Afu kazi mchizi sina. Samani boy. Samani sitorudia tena mshikaji. Na huwezi amini mwanangu. Toka asubuhi madogo hajapata chochote mpaka sasa hivi.
Ali, kelele zote hizi ninazozisikia ndani kule, kumbe ni wewe. Na huyu ni nani? Halafu mbona usiku sana? Halo dada, habari za huko? Safi kabisa. Samahani dada, naomba unisaidie kitu kimoja. Ile kampuni ambayo upo jirani nayo, ile ya ulinzi, naomba unisaidie nipate kijana, ikiwezekana umpe namba yangu, aidha umwelekeze tu moja kwa moja, maana kuna vitu hapa nyumbani vinavyoendelea ambavyo sivielewi kabisa dada. Naomba unisaidie kwa hilo. Aya, sawa dada, nikutakia asubuhi njema. Aya, asante kwako pia. Aya.
Hebu nipishe mimi. Hivi wewe, nikwambie mara ngapi kama sikutaki? Alafu sikiliza nikwambie. Sampo yako sio type yangu. Alafu sasa unajifanya baba wewe. Kwa hiyo wewe ulifurahia baba afariki ili uje ule matunda yake. Uwatake wake na watoto pia.
Sikiliza Teddy, nikwambie. Mimi nilikwambia toka mwanzo kwamba wewe endapo ukishirikiana
Hebu ongea, mkono wako wewe unagusa mwili wako, sio wangu.
Haya sawa. Nisema hivi, endapo wewe ukanipenda mimi, nitakufanya kuwa malkia wa nyumba hii. Tambua kwamba hivi vyote vipo chini yangu mimi. Sawa? We nielewe.
Nikwambie, yaani wewe upo chini ya himaya ya mamangu. Mamangu ndo bi mkubwa. Mamangu hakutaki humu ndani. Kwa hiyo umeona usipitie kwa mamangu, upitie kwangu. Hapo umegonga mwamba. Hatuendani, hatufanani. Yaani hata theluthi ya mimi na wewe kumechi, hata kama usingekuwa babangu bado ungenikutoa out. Full stop.
Sasa utu da yake ni moja tu. Mama yake na mtoto wote ni majeuri kweli. Sasa nitawaonyesha mimi ndo baba mwenye nyumba.
Wapi? Mbona hata sikuoni? Karibu sana.
Asante.
Tupo. Wewe nilikuelekeza hivi. Ukifika tu pale ile sheli ya hapo, kabla hujafika kwenye magodauni, unyoshe ile njia kama unaenda kusini.
Ah, kwanza samahani bosi.
Bila samahani.
Yaani mimi nitakuwa nimekatisha mapema. Maana mazingira yenyewe mimi mgeni. Njia zenyewe ziko nyingi ambazo zinaelekea huko. Sheria yenyewe ambayo iko inaelekea ni sijui ni ipi ya mwisho na ya mwanzo.
Usijali, usijali. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante sana.
Dada, mambo?
Poa.
Karibu.
Kaka samahani, Teddy nimemkuta.
Ah, bosi mdogo yupo. Bosi mdogo, kuna mgeni wako huku.
CHUDERE, CHUDERE, CHUDERE. CHUDERE, CHUDERE, CHUDERE.
Maya mali na waponza wengi, mtoto kunijali ukaniweka pendi, yote ni wewe mpaka nakula bangi, wewe ni mama.